Yellen atashinikiza kutafutwa suluhisho la dharura la maombi ya Zambia na Ghana kutaka madeni yao yadurusiwe upya na hatua za kukamilisha deni la Sri Lanka. Yellen anatarajiwa kukutana na mawaziri wenzake wa fedha kutoka nchi mbalimbali za dunia kwenye mikutano ya msimu wa machipuko ya Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Mkurugenzi wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF Kristalina Georgieva amesema mikutano ya Benki ya Dunia na shirika hilo inafanyika wakati ukuaji uchumi bado ni kitendawili kigumu, huku ukiendelea kubaki katika kiwango cha chini kabisa katika historia.
The recovery we so much are hoping for, a robust recovery, is still difficult.
Ufufukaji wa uchumi tulio na matumaini nao bado ungali mgumu kwa sababu tuna tatizo kubwa la mfumuko wa bei.
Why? Because we do have a and that is all the way restoring
Hii ina maana benki kuu zinatakiwa ziendelee kuweka viwango vya juu vya riba kukabiliana na mfumuko wa bei, na hiyo ni njia ya kurejesha matumaini ya ukuaji imara wa uchumi.
all the way restoring it's for robust growth.
Shirika la IMF limeongeza kiwango cha makadirio ya ukuaji uchumi katika ukanda unaotumia sarafu ya euro mwaka huu, lakini linatarajia mdororo wa uchumi katika nchi yenye uchumi mkubwa, Ujerumani. Ripoti ya IMF kuhusu taswira ya uchumi iliyotolewa hivi leo inasema uchumi wa ukanda wa euro unatarajiwa kukua kwa asilimia 0.8 huku pato jumla la taifa la Ujerumani likinywea kwa asilimia 0.1. IMF haikubadili makadirio ya ukuaji uchumi kwa China ukiyaweka katika kiwango cha asilimia 5.2 mwaka huu, ikisema kufunguliwa tena kwa shughuli za uchumi na biashara katika taifa hilo kumetoa matumaini ya kusambaza matokeo chanya katika maeneo mengine ya ulimwengu. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass amesema kuna hasara kubwa inayoshuhudiwa katika mfumo wa uchumi wa dunia kwa sasa, lakini hatua ya kupunguza viwango vya riba haitasaidia kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
What that means is that people will suffer from inflation. The dollar weakens, the inflation rate goes back up, and that hurts the poor the most.
Hiyo ina maana watu watateseka kutokana na mfumuko wa bei. Dola itadhoofika, kasi ya mfumuko wa bei itaongezeka, na hii itawaumiza zaidi watu masikini.
So I think there has to be a goal, and that hurts the poor the most.
Lazima pawepo lengo la kutafuta mazingira ya kiwango cha chini ya mfumuko wa bei na uthabiti wa dola kwa siku za usoni.
So I think there has to be a goal of finding a low inflation environment and dollar stability for the future.
Mkutano wa mwaka huu wa Benki ya Dunia na shirika la fedha la IMF ulianza rasmi jana Jumatatu na utaendelea hadi Jumapili Aprili 16.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa katibu mkuu wake John Mnyika wamechambua ripoti ya CAG ambapo pamoja na mambo mengine wamesema hatua za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuvunja bodi ya TLC pekee haitoshi, bali hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa kwa waliotajwa na CAG. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mnyika amenukuliwa akisema rais ana mamlaka makubwa ya kikatiba. Bado rais hajatumia mamlaka yake makubwa ya kikatiba ya kutosha kuchukua hatua juu waliobainika kufuja mali za umma na kusababisha hasara kwa serikali. Yaliyobainishwa na CAG kuhusu kuvunja bodi ya TLC, uamuzi huo wa kuvunja ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la reli naye tunaamini uteuzi wake umetenguliwa, lakini pamoja na hatua hiyo, na hapa Ikulu inapaswa kuieleza Watanzania ili waweze kuelewa kwamba tafsiri ya kuvunja bodi yote ni pamoja na kumuondoa mtendaji mkuu wa TLC. Tuhuma za ufisadi huu, hasara hii iliyosababishwa na shilingi bilioni 503 kwa kuchagua mzabuni wa shilingi trilioni 1.19 wakati kulikuwa na mzabuni ambaye angeweza kufanya zabuni hiyo hiyo ya ujenzi wa reli kwa shilingi bilioni 616. Hasara hii ina mnyororo mrefu, sio bodi ya TLC peke yake. Mchakato wa kuingia mkataba wa malipo yaliyohusu mzabuni huyu yalihusishwa na bodi pekee. Mchakato huu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini taarifa zilizonazo ni kwamba idhini ya kufanya malipo ilifanywa na Wizara ya Fedha kwa barua na katibu mkuu wa hazina aliyekuwepo wakati huo Dr. James, lakini vile vile kwa idhini ya waziri wa fedha aliyekuwepo wakati huo. Kwa hiyo kwa misingi kwamba bodi imeshavunjwa na rais imetambua tatizo lilikuwa kubwa, nchi imeingiza hasara. Tunatarajia rais aeleze hatua za ziada zinazopaswa kuchukuliwa kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa fedha, katibu mkuu wa hazina. Kuvunja bodi pekee yake sio hatua toshelezi.